We bwana, hujui kwamba mimi nina mashetani eh? Nina mashetani eh? We bwana, umenipandisha mashetani. Nina mashetani eh? Kula chuma hiyo. Ana mawe.
Allah! Allah!
Kwani ana mawe kweli? Mbona mikononi hana kitu? Kitundu Kitundu huyo limekuwa ni balaa lingine. Kitundu, ukimaliza hapo twende ukanifundishe ukatili, na mimi nataka niwe Nyang'indo kama wewe. Faza Benard ye, ndugu yangu, naomba umwache huyo jamaa aondoke, kwa sababu kupambana na huyo jamaa ni sawa sawa na kupambana na mzimu ambao hauna akili timamu. Ni kujitafutia matatizo huko. Mwache aondoke. Huyo bwana anapiga makofi, mimi sijawahi kuyaona. Makofi gani hayo ndugu yangu? Makofi yanaunguruma kama baruti. Sasa huko sikuuana, mwache aondoke. Bwana we Kitundu, ondokeni bwana. Ondokeni basi nyie bwana washikaji. Nyie sio watu wa kawaida bwana. Alafu sisi hatutaki ugomvi na nyie. Tushaona nyie ni makatili. We bwana wewe sio binadamu wa kawaida wewe. Ondoka bwana, toa upara wako hapa. Ni nani aliyekwambia uyavagae? Na kuuliza Faza Benard. Ni nani aliyekutuma uyavagae? Mimi hapa siondoki, mashetani yangu yashanipanda. Mimi mwenzako na mashetani. Na nilikwambia ukitaka unione mimi ni mbaya kupitiliza, mashetani yangu yanipande kichwani. Saa hizi mashetani yangu yamenipanda, sielewi. Yaani kama mbwai mbwai leo hapa mimi sitoki. Mimi mwenzako na mashetani, kula chuma hiyo. Hiyo imepenya, nasikia kabisa kichwani parachu parachu. Baba Kitundu, mimi nimekwambia nimesalenda, nimesalimu amri bwana. Wewe ni kiboko. Naomba muondoke ndugu yangu, usije ukaniumiza ndugu yako. Mimi ni ndugu yako, nikinyoa upara vichwa vyetu vinafanana. Wote tuna vichwa vya mshazali. Tofauti yetu ni kwamba wewe una mashetani ya kulamba makofi ndugu yangu. Nisamehe. Unanishobokea Faza Benard, si ndio? Unanishobokea Faza Benard. Mimi sifagilii shobo. Mimi sifagilii shobo hata kidogo. Yaani leo hapa mmeakanyaga. Mimi nasemaje? Mashetani yangu yakinipanda kichwani na kuwa sina akili timamu. Siwezi kuondoka hapa hadi mashetani yangu yatulie. Kwa hiyo ni mwendo wa kulamba vyuma. Kula chuma hiyo. Roboti, naomba msaada.
Allah! Allah! Allah!
We, mimi sijaribu. Ana mawe huyo kwenye mikono. Kilichonikuta hapa sitaki kijirudie tena. We pambana naye tu mwenyewe hadi uhakikishe mashetani yake yanatulia. Ila mimi mwenzako aku siyakanyagi tena. Siwezi kuyavagaa. Jamani, jamani, ningejua tu nisingekuja huku. Kweli nimeyavagaa. Kitundu ndugu yangu, nimekubali kwamba wewe ni Nyang'indo kupitiliza. Baba jemedali jeshi, naomba unisamehe. Mimi nimekubali wewe ni mwamba. Nisamehe basi ndugu yangu, usije ukaniumiza. Unataka unitoe meno yote ndugu yangu? Sasa hivi hapo naona meno yanatikisika yote. Yaani haya yamebaki kudondoka tu chini. Tusameheane basi. Yaani kwa makofi hayo unayopiga, natamani nikupe pesa. Nikupe shingapi Kitundu? Sifagilii shobo. Hivi umenielewa Faza Benard? Nimekwambia mimi sifagilii shobo. Sitaki pesa zako. Unanishobokea, si ndio? Nakuuliza, unanishobokea? Ishu ni mashetani. Mimi nimekwambia nimepandisha mashetani. Hapa sitoki hadi mashetani yangu yaondoke. Nina hamu ya kulamba makofi mimi. Nataka kukusulubu. Kula chuma hiyo. Nasheka kama majuri, lakini mimi mwenyewe hapa kiroho kinanienda mbio. Haya makofi hayatabiliki, yanaweza yakaja hata kwangu. Faza Benard, umeakanyaga leo kunyangishi. Ni bora ungeniacha zangu kule nimwagilie moyo, ukajifanya heti wewe ni Nyang'indo, unanileta huko kwenye maabara. Kumbe kwenye maabara kuna moto zaidi ya ule. Basi baba Kitundu, niambie chochote mimi nitafanya, lakini hayo makofi ndugu yangu mimi utaniua. Nikwambie nini mimi Kitundu Nyang'indo mwenye sura ya mabonde bonde kama mgongo wa mamba, nipo hapa kwa sababu ya kukusulubu tu.
Wala si kingine. Sihitaji chochote Faza Benard. Sina cha kukusaidia. Faza Benard mwenye komwe, mimi sina cha kukwambia. Ishu mimi ni mashetani. Mashetani yamenipanda na mikono yangu inawasha. Nina hamu ya kutia makofi sielewi. Yaani hapa wewe leo mashavu hayo yanachakaa. Kula chuma hiyo. Unyang'indo huo. Unyang'indo. Unyang'indo huo. Unyang'indo. We Faza Benard wewe, we. Vipi tena mbona sikuelewi? Ah, wapi? Unyang'indo huo. Unyang'indo huo. Ah, unyang'indo huo. Unyang'indo huo. Huyu tayari dishi limeyumba huyu. Nileteni mtu mwingine. Namtaka roboti. Faza Benard tayari kwisha yako habari. Roboti nakutaka wewe. Nakuja kwako roboti.
Eti nini? Hunipati, bora nikafie mbele kwa mbele tu huko.
Eti kanajua kamenikimbia. Haka mafuta nini haka? Mimi nakuja huko huko roboti. Huja nikomoa nakuja, bado mikono yangu inawasha. Nataka nije nikupige vyuma. Frenki bosi, nikitoka huko zamu yako.
Allah! Allah! Allah!
Faza Benard, fanya mpango unikatie tiketi ya ndege. Nataka nisafiri kidogo nikafanye mapumziko ya wiki moja, ili nikirudi huku baada ya wiki moja hili vuguvugu litakuwa limekwisha. Huyu bwana sitaki anikute hapa. Kwa haya mambo niliyoyaona yanaendelea hapa, akinikuta mimi na ugonjwa wangu wa degedege ataniua. Naomba niondoke. Sawa bosi, na mimi nataka kusafiri. Lakini bosi, unaonaje tumalizie hasira zetu kwa huyu bwana mdogo Shemtoi?
Sasa mnajua mimi mtanipata, amnipati. Naenda zangu hekaluni.
Allah! Allah!
Bikachala, najua unanifahamu vizuri. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo, unanifahamu vizuri kabisa Kibiriti. Sasa kabla sijakufanya kitu kibaya mbele ya hawa wachawi wenzako, naomba umrudishe mwenyekiti.
Kibiriti, naomba usinivuruge akili. Nimechanganikiwa mwenzako. Nimepigwa makofi mimi, nimedhalilishwa kiasi cha kuachwa kiparawazi na mtoto mdogo sana yule Kitundu. Alafu unakuja kuniuliza taarifa za huyo mwenyekiti. Mwenyekiti mimi atanisaidia nini? Mwenyekiti alishasaidiwa. Tulishampeleka kuzimu huko ili tumtoe kafara tupate nguvu, lakini kuna mtu ameenda kumsaidia. Kwa hiyo yupo huko nyumbani kwake. Usiniulize hapa kuhusu mwenyekiti mimi.
Ala, ina maana mwenyekiti amesaidiwa kutoka kuzimu? Ni nani mwenye uwezo wa kwenda kumsaidia mtu kuzimu?
Athumani Makofi. Huyu bwana anatutesa sana sisi. Hatuna amani hata kidogo kwa ajili yake.
Kama hutojali bwana Kibiriti, tunaomba uungane na sisi, maana anatutesa sana huyu bwana. Hatuna amani kabisa. Tunaomba msaada wako bwana Kibiriti.
Naomba ukamsaidie mtoto wangu Kibiriti. Wamemfungia hekaluni. Siku ya pili sasa imepita na sijui ana hali gani huko.
Nitaungana na nyie, na si kwa muda mrefu, ni kwa muda mchache tu. Nataka kupimana uwezo na huyu bwana mdogo. Huo uwezo wa kwenda kuzimu kumsaidia mtu kautoa wapi? Nataka nione uwezo wake ulivyo. Ngoja niende huko huko hekaluni. Mama, usijali, nitarudi hapa na mtoto wako muda si mrefu.
Manyuzi, ngoja sasa wakakutane na Kibiriti, bandidu wa miaka na miaka. Huyu sasa ataenda kuwawashia moto, wataisoma namba. Huyo ni nani tena anakuja? Mungu wangu, baba, naomba asiwe Kitundu. Akiwa Kitundu huyu tumekwisha hapa hekaluni. Kitundu amechanganikiwa kiakili. Hii, kumbe Athumani umechelewa dakika chache tu, umepishana na Kibiriti. Kwa nini hukuwahi kidogo ili ukutane na mwanaume mwenzako akukamue nyunga?
Bibi Kachala, nilikwambia umlete mzimu mwenyewe hekaluni kabla sijakufata, lakini hujatekeleza. Nakwambia je, leo lazima nikuonyeshe cha mtema kuni, kwa sababu hutaki kunisikiliza. Kiparangoto Bikachala,
Kipara waziwazi, kanga lubeta, kula chuma hiyo. Uwi, unanitonesha.
Allah.
Ndiyo, nataka nikutoneshe. Nimekuja kukutonesha Bibi Kachala. Nina hamu ya kukutonesha pumbavu zako Kanga Lubeta na Omali. Kula chuma hiyo. Wo, we utaniulia mke wangu we bwana we.
Allah.
Ameavagaa mwenyewe huyu Bibi Kachala mwenye kipara, kichwa kimesimama kama lungu la Mmasai. Nasemaje? Kula hiyo moja inaitwa kipala mnyegezo. Hota tena nena kufa. Kanga Lubeta, hafi mtu hapa. Baada ya hicho kipindi kifupi cha makofi, kinafuata kipindi cha mizagamuo na kupeleka kwenye msitu wa mizagamuo. Bi Kachala, naondoka na wewe hapa leo Kanga Rubeta, twende zetu. Ui, mke wangu anaenda kuzagamuliwa.
Allah. Allah.